So Dulla, nimekupigia kuhusiana na issue yako na Billnass kwa sababu ulilalamika kwamba jamaa kakuibia wimbo wako wa Maboss, na yeye alikujibu akisema kwamba ni kama una stress na nini, kwanza huna hadhi ya kuandika ama kuwa na wimbo kama ule. Sijasikia majibu mengine kutoka kwako. Haya amekaaje?
Mi siwezi nikajibizana tani nikaongea mzee. Hii nafikiri ni mara pili narudia kuzungumza. Sawa. Yes, sasa hivi anajibu chochote kwa sababu tayari ameshafanya na wimbo umeshatoka na wimbo umeshaenda. Of course ni sawa, lakini mimi nimesema mimi nachotaka nikutane tu mimi na yeye, hicho ndio kitu kikubwa. Yaani mimi sio mwongeaji sana. Nilisha posti nimemaliza. Kwa hiyo hao maneno yote ambayo anaongea atarudia tukikutana mimi na yeye uso kwa uso. Na watu wake anatembea nao anavaa suti si vitu gani sema bodyguard. Tutakutana mimi na Nenga mzee. Nitafurahi.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba mkikutana lolote linaweza likatokea kwa sababu kwenye
Tutakutana na wewe mwenyewe utaona. Sawa. Yes, kaongea nani watu wamesikia wote kaongea. Na mimi nataka nikutane naye. Mimi nataka nikutane naye. Na sitaki nikutane naye si uchochoroni, si vile vile. Yes, kaongea mbele za watu kwenye kamera na nitakutana naye kwenye kamera tutaona. Yaani tutaumizana kweli babu.
Dulla, unataka kufanya nini? Maana yake kauli yako kama ina kidogo ina vitisho.
Nisikilize mimi, tutapasuana kweli. Sawa, mimi mtoto wa Kiswahili mwanangu. Mimi afu mimi dharau za sipendi. Yaani mimi nitapasuana naye kweli. Yaani mimi nitakutana naye hataamini nitakachomfanyia.
Sasa Dulla, wewe ulikuwa unataka nini kama kweli jamaa kachukua wimbo wako? Ulikuwa unataka ulipwe ama ni nini?
Sitaki wimbo, mimi namtaka yeye, nikutane na yeye. Nishamaliza mwanangu, sitaki maswali mengi.
Nenga, inakuaje? Fresh bwana, Chris hapa.
Inakuwaje?
Shwari mzee, kama kawa.
Kama namba nyingine.
Mzuka mwanangu, nimetoka kuongea na Dulla hapa mzee, jamaa kaongea vitu vingi sana kuhusiana na ile issue yake ya kulalamika kuibiwa wimbo wake wa Mabosi. So nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu jamaa ni kama naongea naye nasikia na jazba, anasema kwa sasa hataki masuala ya kulipwa wala nini, ila anakusaka na kutafuta wewe.
Mimi sasa hivi kusema kweli sitaki kuongea kitu chochote kuhusiana na hiyo issue. Kwa sababu nimesha address mara mbili mara tatu na naona inakuwa inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo maybe I will find another way to handle it. Yeah.
Kwako wewe haikupi hofu vitisho ambavyo jamaa anavitoa, kwa sababu it seems like imekuwa kama personal sasa hivi, sio tena masuala ya wimbo tu?
Hofu kwa maana unajua hofu kama mwanadamu unapaswa kuwa na hofu ya mtu mwingine yote anapozungumza, lakini unapaswa kuwa na tahadhari. Unajua mtu akikutisha, kuna vitu vingi mtu yoyote anaweza kufanya, unaelewa eh? Yaani huwezi kumunderestimate mtu yoyote kwamba huyu hawezi kufanya kitu hiki au anaweza kufanya kitu hiki, kwa sababu kila mtu anaweza ana mood yake anapoamka, na haujui kitu gani yeye anafikiria kufanya.
Okay.
Kuna vitu vya kawaida, kuna mambo ya Kiswahili, kuna vitu vingi vingi sana kwenye ulimwengu. Lakini lazima hofu kama hofu tu, sisi tunapaswa kuwa na hofu, kutokuwa na hofu yaani kama mwanadamu, as much as unaamini, hata wimbo wangu unasema tunalindwa na sagodi pekee. Kwa hiyo kama unaamini unalindwa na Mungu, basi kuwa na hofu kabisa. Lakini unapaswa kuwa na tahadhari.
Okay. Niliona pia kwenye mbali na majibu ambayo umeyajibu kwenye interview ambazo umefanya, wewe pia uliandika ukasema kwamba kitu ambacho jamaa alichonacho labda ni tunguli sio na vitu vingine. Kwako wewe ni kama unaichukulia hii issue sio serious sana, lakini jamaa ni kama yuko very serious. Sijui kwako uzito unauonaje?
Ndio maana nimechagua sasa hivi kutoizungumzia kwa sababu maybe mimi inawezekana nafikiria hivi kwamba it's too personal and all that, yani hawezi jua watu gani wako behind huyo mtu au nini.
Kuna muda unahisi labda pengine kuna issue nyingine zaidi tu ya wimbo?
Of course.
Kuna chochote kisha kutokea, anything ambayo ishawahi kutokea between you two ambacho maybe hakijulikani, labda una suspect inaweza kuwa ni shida ambayo imepelekea Dulla ku react hivi ambavyo ana react sasa hivi?
I know, ina vitu vingi. And mimi sifikirii kwamba tumeisha wimbo kwa mtu inakuwa kubwa kama hivi. Maybe kuna kitu kingine, ama inaweza kaa isha wimbo, lakini pia kuna watu nyuma yake labda. Yaani, yote inawezekana.
Okay, tuzungumze kidogo kuhusiana na ngoma yako pia kwa sababu kama nilivyokueleza mwanzoni, malalamiko yalianza jamaa akisema wimbo umeibiwa, lakini pia kwenye maelezo yako umetoa ufafanuzi wako mwingine kabisa. Kwa faida ya mtu ambaye labda hakusikia, like wimbo anaozungumzia yeye ni upi na huu wa kwako ni upi?
Ni nyimbo mbili tofauti. Wimbo wangu mimi idea nilianza kuandika wimbo ulikuwa unaitwa Mipango ya Mungu, na ulikuwa katika kushukuru zaidi na kusema kwamba huwezi kupangua mipango ya Mungu. Hata kwenye outro na intro utasikia Huwezi kupanga mipango ya Mungu. Kuna sauti ziko hivyo ila ziko kwenye phone. Mipango ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa idea ya wimbo. Na kusema kwamba wanadamu wanaweza kusema una roho mbaya, lakini unaweza ukawa unafanya makusudi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wao wamekufanyia. So sometimes lazima uweke ukuta, unajua.
Yeah.
Kwa sababu wao washakuonyesha chuki, kwa hiyo dawa jeuri ni kiburi, kwa watu kuonyesha chuki na unaonyesha roho mbaya, as much as Mungu anaendelea kukubariki na nini. Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi idea yangu ilikuwa hivyo.
Okay.
Yani sio,
Kuna imani ambayo ipo kwamba unavyozidi kufanikiwa maadui pia wanaongezeka. Sijajua kama umeshaanza kuexperience hicho kitu, kwa sababu Billnass nikiangalia grafu yako ya mafanikio ni kama anazidi kupanda siku baada ya siku, au sio? Like ushaanza kupata hiyo experience ya hate kuongezeka kwa sababu tu ya labda unafanikiwa zaidi na vitu kama hivyo?
of course, yani unajua kwenye mafanikio inategemeana na mtu anayachukuliaje. Kwangu mimi siku ya kwanza tu ulimwengu kutambua kwamba kuna msanii anaitwa Billnass hata kupiga wimbo wako redio, kwangu mimi mafanikio kutokana na sehemu iliyotokea, maisha niliyokulia. Mimi nitoka familia ya chini sana. Na kwa hivyo kuna mafanikio mtu mnaweza kaona ni madogo, lakini kwangu mimi ni makubwa. So mimi level ya hate nimeweza kuexperience toka niko labda chuoni, unajua. Yaani toka naanza tu kusikia redioni wa kwanza, ni kitu ambacho nao hata hakiniumizi kichwa, ni mtu kunichukia. I've been this game almost 9 years now, inaenda 10, sio? Kwa hiyo siwezi kupay, yani mimi hata haters wao wangapi, yani naamka kwa sababu kwanza sio kitu ambacho kinanigusa kwenye mwili, kisichoniua mimi kinanikomaza tu, na nimeshakuwa mfanyabiashara, kuna vitu vingi nakutana navyo ambavyo vinaweza kunipa stress zaidi kuliko upande huo tu mtu amekaa tu yuko zake wapi anakuchukia, au unakutana naye sehemu fulani anakuchukia. No, yeah.
Okay. So kwa kumalizia Billnass, like sasa hivi msimamo wako ukoje ama mtazamo wako ukoje? Kwa sababu jamaa ndo hivyo, kama vita kashatangaza, anasema hataki tena wimbo, nimemhoji hapa, anasema hataki masuala ya wimbo. Sasa hivi yeye anakutafuta wewe personally, anataka kudili na wewe. Like wewe unasimama wapi sasa hivi?
Mtu akitaka kudili na mimi, dili naye vile anavyotaka kudili, yani ndio maana kasema sitaki kuzungumzia, let's uone itaenda vipi, unajua.
Okay.
Kwa sababu maneno yanavyoongezeka maybe ndio naongeza ndio.
Ongea na mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia SnS, anything kuhusiana na Maboss, lolote lile.
Kama mimi nahitaji support, wimbo umetoka na kama unavyoona Maboss ni wimbo mkali sana, nashukuru ameupokea sana mtaani na uko kwenye karibu top chart za chart zote uko pale juu.
Yeah.
Kwa hiyo endelee kuisupport ngoma, let's keep pushing, ili tuendelee kufanya muziki mzuri na kuwekeza.
Bwana, shukrani sana kwa time yako mzee, na all the best. Wimbo mkali mzee. I hope next time inabidi tukae kidogo tuzungumze kuhusiana na ngoma kwa urefu zaidi.
Salute.
Pamoja. Alright, so nilikuwa napiga story na Billnass hapa, umemsikia kwa upande wake namna ambavyo anazungumza kutokana na vitisho ambavyo tayari Dulla Makabila amevitoa, au sio? Dulla anasema like he's ready, anamtafuta, masuala ya wimbo hataki tena. Sasa hivi anamtafuta Billnass kama Billnass. I don't know ni kitu gani ambacho kitatokea kama wawili hawa watakutana face to face, au sio? Umeshasikia pande zote mbili, niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get